Bana, leo tuko na Idris Kitaa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea mjini na sasa tumeona tumtafute bado tuje tuzungumze naye yale yote ambayo yanatokea mjini hapa. Idris, inakuwaje?
Kama kawaida ndugu zangu, salama.
Safi, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jua letu, mvua yetu yatapita hayapiti mpaka leo, basi maisha ndio hivyo hivyo, tunapambana tu.
Hivi pengine Idris bana, mambo yanapokuwa mengi sana mjini kwenye vipindi kama hivi ndio mnatangaza na nini, uwaga labda kuna ugumu gani ambao mnaopitia labda baada ya kuongea maneno fulani hivi?
Ugumu ni kwamba kuna minunio, kuna kugombana na watu. Kwa mfano kama mnapishana mawazo, kwa mfano tunapishana mawazo kiukweli kabisa. Leo ilikuwa vita kubwa, tunataka mpaka kugombana, tunataka tunashikana mashati, yani ni ukweli kabisa, kwa sababu kila mtu anazungumza kile ambacho anakijua, alafu kila mtu anatetea maslahi yake kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ukitoka, ndo maisha tuliyozoea, mikiki mikiki, vita vita, tutaombana msamaha baadaye inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.
Pengine labda mimi nimesikia kidogo leo kuhusu issue ya Kajala. Nimeona pale kuna side mbili. Juma alikuwa upande wake kwa maana upande wa kina Kajala, lakini nyinyi mlikuwa mnatetea kidogo, mnaona kama maadili yanavunjika pale. Pengine kitu kama hii hapa, tuanzie kwanza hapo. Leo ilikuwaje kwanza?
Ilikuwa tulikuwa tunazungumzia sakata ambayo ilikuwa inatokea tangu jana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii marushiano ya vijembe kati ya Paula Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Faima, bibie Faima, Mama Jedan, walikuwa wanarushiana baada ya kuonekana teaser ya ile reality show ambayo inafanyika inaruka Zamaradi TV, ikimuonyesha kwamba Rayvanny yupo na Paula kule. Mwisho wa siku ikaja Faima akakasirika na kwamba akasema bwana wasimuhusishe kwa nani, kwa sababu kwa kipande cha zamani. Kwa hiyo changamoto ndio ilianzia pale. Kwa hiyo kila kitu kilianzia from there. Lazima na sisi tuchambue, kwa sababu ndio jambo ambalo liko mjini, lazima tulizungumzie pia, kwa sababu sisi ni familia, sisi ni wadau, lazima tulichambue kwa uzuri kabisa.
Na pale kwenye zile comment ambazo watu walikuwa wanazitoa, kwa mfano Rayvanny kuna kitu alikiandika kwamba niliamua kukuacha kwa sababu niliona kaka yangu ambaye nilikuwa namheshimu katika muziki baada ya kutembea naye, lakini hakuweka wazi, aliweka katika mabano.
Okay, sawa.
Je, watu wanagesi ni Diamond, ni Harmonize au ni nani?
Kakake.
Ambaye ni nani?
Yeye kasema kakake. So ni kakake. Kakake ambaye anamheshimu kimuziki. Wapo wengi, pengine Bestinaso, wapo wengi, wewe umeshanifahamu vizuri, wengi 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 wengi.
Sasa
Wapo wakubwa.
Pengine
wewe kama mwanafamilia wa Wasafi na ambaye ulikuwa unaishi na Rayvanny tangu huko nyuma na alikuwa kama familia unamfahamu, unahisi alikuwa ni Diamond kama ambavyo watu wanasema au unahisi alikuwa ni nani?
Mimi sijahisi, nimesema tu kaka yake kwa sababu alikuwa na kaka zake wengi ambao anaheshimu kimuziki. Ukumbuke pia kuna Madii ambaye anamheshimu kimuziki, alimlea, na kuna wengi. Itoshe kusema ni kaka yake. Itoshe kusema ni nani? Ni kaka yake jamani.
sisi tunataka tuliweke kidogo kwanza kwenye usawa, tuone take yako kwanza kwenye hili. Kilichotokea jana ni teaser kama ulivyosema ya reality show ya kwake Kajala pamoja na Paula, si ndio hivyo? Tumeona baadaye Faima alikuja pale akaanza kulalamika ya kwake. Tuanze kwanza kwa upande wako wewe. Kosa liko wapi hasa kwa vile ulivyoangalia kwanza?
Kosa kwanza lilikuwepo katika upande gani? Yaani kosa katika upande upi?
Ile kujibishana kwanza ile mwanzo kati ya Faima na Paula. Unadhani Faima aliwahi sana kureact vile kwamba kuona niachie mume wangu na nini?
Ni lazima kwa sababu wale walikuwa wapenzi, Paula pamoja na Rayvanny walikuwa wapenzi huko nyuma. Kwa hiyo na sasa hivi ana mahusiano, amerudiana na mzazi mwenzie, anakaa ndani. Kiali ya kawaida tu mwanamke ambaye tayari ameshastick, amerudi kwa mwanaume wake, lazima react kuona kwamba ulikuwa unafanya nini na ex wangu, na kuweza kupostiwa pia yule ex kumposti tena mtu ambaye alikuwa naye kipindi cha nyuma. Mwisho wa siku inaleta hayo mambo. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo mimi ni haki yake Faima kuposti vile. Faima ni mzazi mwezie Rayvanny ambao anakaa nyumba moja, pika nipakue sasa hivi, ni haki yake. Ni utovu wa nidhamu pale ambapo imetokea Paula mdogo wangu yeye kuweza kumposti mwanaume wa watu, ni utovu wa nidhamu. Na wewe kama mama mtu unaruhusu vipi? Unaruhusu vipi? Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo ndio ambacho tulikuwa tunakikemea. Kwanza ni utovu wa maadili. Kwa sababu tunachojua hii issue inashutiwa kipindi ambacho Paula yupo kwenye mahusiano na Marioo. Si umeshanifahamu vizuri. Na sisi tulichokuwa tunakisimamia kwenye kipindi mpaka leo nimemwambia Juma mpaka tukataka kugombana ni kwamba mama, unaruhusu vipi wakati unajua kabisa mtoto wako ana mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Marioo, bado tena unakubali ex wake arudi, kwa maana kwamba unamruhusu mwanao kuwa na mahusiano tena na watu wangapi? Wawili. Which is ambacho sio tamaduni ya Kitanzania, sio mama unatakiwa. Kwa hiyo lazima tukemee hicho kitu.
Ukiacha tu kwanza kumlaumu mama kwa maana ya Kajala. Vanny Boy pia Chui ameonekana mle kwenye hiyo reality show na Binti anasema kwamba kwa maana ya Paula anasema ni mwezi uliopita tu, kwa maana mwezi wa tatu hapa, ina maana ni majuzi kabisa hapa. Tunafahamu alikuwa tayari sharudiana na Faima. Pengine huoni kama Chui ana makosa yake kwenye hili?
Hebu niambie kitu kimoja, sasa tunamzungumzia nani? Chui tumemtaja mara ngapi hapa? Si tumetaja Paula. Siku zote kwenye haya mambo malaya mwanaume au malaya hata siku moja. Anayesema malaya ni mwanamke. Mwanaume anachukulia ufahari, tena ule ni ufahari wa Chui, tena mamake Chui alipokuwepo huko anarukaruka.
Kabisa.
Anarukaruka sasa hivi anasema kweli nina jembe linagombaniwa. Si umeshanifahamu vizuri?
Hivi siku yenyewe ilikuwa hatuelewi.
Nakwambia serious ndio iko wazi kitamaduni wa Kiafrika, mimi nikiwa na wanawake watatu, jamii haitanishangaa. Itaona hapa ndio wanaume walivyo. Uongo kweli jamani? Si umeshanifahamu vizuri? Lakini mwanamke leo unaambia mwanamke yule ana wanaume watatu, unajisikiaje? Atapewa majina gani? Ndio malaya unaanzia hapo, majina mengi yanaitwa. Kwa hiyo Chui kwa upande wake hana kosa tena. Chui popote alipo sasa hivi atafute kinywaji chochote amimine, achukue vikali achanganye sasa hivi. Apige safi kabisa.
Kwa ule ujumbe ambao anasema pana bwana wewe sijui nini Mr. Pua si na nini vitu vingi kana viandika pale. Kocha alikuwa anaandika kama kiunafiki fulani hivi. Ila kimwana anashangilia.
Chui anaandika kwa sababu si ndani ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo pale ana mwanamke mwingine ndani. Kwa hiyo ili asivunje hali ya hewa kule ndani na mwanamke wake. Kwa hiyo lazima tu aonekane yuko upande wa nani? Wa mwanamke wake. Si umeshanifahamu vizuri? Lazima aonekane yuko upande wa mwanamke wake, lazima aonekane kama anamsupport, lakini kihali ya kawaida mwenyewe anataka nani shughuli iendelee. Yaani anataka shughuli iendelee ili vuguvugu liendelee.
Kwa hapo unaona nani mwenye makosa kati ya Rayvanny na Chui? Kati ya Rayvanny na Paula.
Na Paula, mimi nafikiri makosa yote ama kitu gani ambacho kimepelekea katika kujibizana kwa wanawake, kujibishana ni sawa, lakini sio kitu cha kuproud Paula kwamba eti muulize mume wako alifikaje fikaje huku, kwa sababu ni kitu ambacho na za ndani tunaambiwa kabisa. Juma mwenyewe katuthibitishia kwamba Rayvanny alivyofika pale, kaambia bwana ni blokue kwa kama kuna kisini kama anapigwa pigwa vikofi hivi bwana, yeye ni blokue, wamepewa tenti, yani mama kawakabidhi tenti. Tenti, unajua tenti ukienda polini ushatoka vacation wewe. Umeshanifahamu vizuri. Vacation kuna kitenti kile kinakuwa sehemu kama kwa chini yeah, exact.
Kihema hivi.
Journalism umesoma vizuri. Umeshanifahamu vizuri. Kuna kiema kinakuwa chini kama kuna majani majani, amewapa wapumzike. Hivi kweli zina maadili ya Kitanzania kwa ndio watu tunakikemea kimsingi ndio hicho.
Okay, Babu Idi, tuweke sawa. Tunaona Juma amekuwa akitetea sana upande wa Paula na mmekuwa mkimwattack sana. Unahisi Juma anaangalia nini kwenye hili? Pesa au anaangalia maslahi gani?
Juma ana maslahi yake na ni unafiki tu. Umeshanifahamu vizuri. Anaangalia maslahi yake. Juma siku zote ni mnafiki. Kuna upepo ukiona unamfaidisha, yeye Juma anaofuata upepo huo huo. Umeshanifahamu vizuri. Unakumbuka wakati nani kipindi fulani hapa alikuwa yupo against nao. Sasa hivi tena karudi yuko nao sawa sawa. Kwa hiyo Juma anaangalia na ana maslahi yake mwenyewe binafsi. Ni ile friends with benefits. Umeshanifahamu vizuri. Juma anaweza kukuuza muda wote, saa yoyote, na vitu vingi vinaweza vikatokea, yani kwa namna moja au nyingine. Juma ni mnafiki, ndio maana tunamuita mnafikati. Juma anaweza kawa na wewe sasa hivi hapa kaenda akakupindukia akabadilika, unajua vile. Lakini kimsingi Juma ni mshauri mbaya kwa ile familia, ni mshauri.